ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa tena katika jalsa hii inayozungumzia masala ya aqida. Leo insha Allah tuko pamoja katika kikao chenye maneno yasemayo suwaru min adhabihim, suwaru min adhabihim, yani picha inayohusiana na adhabu za watu wa motoni. Tofauti adhabi nar, adhabi kulli alkafir, tofauti adhabi ahli nar, tofauti ya adhabu za watu wa motoni au ya watu wa motoni. Lamma kanat an-naru darakat ba'daha ashaddu adhaban, moto ulivyo ni kwamba upo katika matabaka. Lamma kanat an-naru darakat, kwamba moto ulivyo upo katika matabaka, baadhuha ashaddu adhaban, baadhi ya matabaka yana adhabu kali zaidi. Wa haula min ba'dhi adhaban wa haulai min ba'd, yani kwa adhabu kwa watu hawa yana adhabu zaidi kuliko hawa. Kana ahluha mutafawituna fil adhab, basi vile vile wamekuwa watu wake wana adhabu tofauti tofauti. Kama ulivyo moto upo kwenye madaraja na matabaka tofauti, baadhi yao wana adhabu kali zaidi kuliko baadhi yao wengine, na kadhalika pia watu wa motoni wako tofauti katika adhabu zao, hawafanani. Fi lhadithi alladhi yarwihi Muslim wa Ahmad an Samura an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwenye hadithi ambayo anaipokea Imam Muslim na vile vile anaipokea Imamu Ahmad hadithi hiyo hiyo kutokana na Samura, Allah amridhie, sahabi jalil, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutoka kwa Mtume, Mtume amesema sala na salamu za Allah zimwendee, fi ahli nnari, anazungumzia kuhusiana na watu wa motoni. Inna minhum man ta'khudhuhu an-nar ila ka'bayn, kunao ambao moto utawachukua, yani adhabu yake mpaka kwenye kongo mbili za miguu, fundo mbili za miguu, Sehemu ile ambayo mtu akitawadha atakiwa ifunikwe na maji kwenye fundo mbili za miguu. Wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayn, ila rukbatayn, kunaye ambaye itamchukua adhabu, taadhibiwa mpaka kwenye magoti mawili. Ni adhabu hiyo ndugu yangu katika imani. Wa minhum man ta'khudhuhu ila hajratihi, kunaye ambaye adhabu itampatiliza na kumwadhibu mpaka kwenye kiuno chake. Allahu musta'an. Wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwatihi, na kunaye ambaye adhabu itampata mpaka kwenye mifupa ya kifua hii. Wa fi riwaya ila unuqihi, katika mfumo mwingine mpaka kwenye shingo yake, sababu mifupa na shingo haiko mbali. Hizo ni aina na tofauti za watu watakapoadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo Muislamu asikiri labda kwenye magoti, kwenye fundo mbili za miguu, kwenye kiuno, kwenye mifupa ya kifua au kwenye shingo, asikiri kala labda mtu anaogelea anakanyaga maji. Huo ni moto, huo ni moto, moto ambao haufanani na moto tunaokaangia chapati na maandazi, ni tofauti kabisa. Waqad hadathana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam an akhafi ahli an-nar, hakika ametusimulia sisi Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kuhusiana na adhabu ndogo kabisa nyonge ya watu wa motoni. Wa fi sahih al-Bukhari an Nu'man bin Bashir, katika Sahih Bukhari apokea Nu'man bin Bashir Allah mridhie, qala, amesema sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah sala na salamu za Allah zimwendee, yaqul, akisema, asemaje mtume sallallahu alaihi wasallam? Inna ahwana ahli an-nari adhaba yawma al-qiyama la rajulun tudau fi akhmasi qadamayhi jamratan, tudau fi akhmasi qadamayhi jamratun yaghli minha dimaghuhu. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahwana ahli an-nari adhaba, kwa wale watu ambao wana adhabu nyepesi kabisa katika adhabu za motoni, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, na rajulun tudau fi akhmasi qadamai, ni mtu anawekwa katika sehemu hizi za nyumba za miguu yake. Nyumba manake ni sehemu ambayo haikanyagi chini, hii hapa, anawekwa makaa ya moto katika sehemu hiyo. Jamratan au jamratun, anawekwa kaa la moto, yagli minha dimaghuhu, basi ubongo wake unachemka kwa sehemu hiyo kukanyaga kaa la moto. Wa fi riwayati ukhra, katika mapokezi mengine Sahih al-Bukhari aidan, katika Sahih Bukhari vile vile anasema عن النعمان بن بشير إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة, hakika adhabu iliyokuwa nyepesi ya watu wa motoni siku ya Kiyama, rajulun ala akhmasi qadamaihi, ni mtu ambaye atakuwa atawekwa kwenye hizo nyumba zake za miguu jamratani, makaa mawili, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, yagli minhuma dimaghuhu, inachemka ubongo wake, kama yaghli almirjal, kama vile inavyochemka sufuria inapokuwa imewekwa kwenye moto. Ndugu yangu katika imani, hakika hali si nzuri, hali inatisha. Tujipange ndugu zangu katika imani kujiepusha na adhabu hizi ziumizazo za moto. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe Maadamu tuko hai, tunayo fursa ya kujipanga kuweza kuyaepuka haya na kuweza kunusurika nayo insha Allahu taala. Wa fi riwayatin an Nu'man bin Bashir anhu inda Muslim, katika riwaya nyingine ambayo amepokea Nu'man bin Bashir, vile vile hadithi hii amesimulia Imam Muslim, inna ahwana ahli an-nari adhaba, hakika adhabu ya watu wa motoni iliyokuwa nyepesi, man lahu na'lani wa shirakani, ni yule ambaye ana viatu viwili vyenye kanda mbili, bimaana ana malapa mawili, min narin, tena malapa yenyewe au viatu vyenyewe ni vya moto, yaghli minhuma dimaghuhu, basi hali hiyo basi ubongo wake unachemka, kama yaghli almirjal, kama kinavyochemka kisufuria au inavyochemka sufuria. Ma yurwa anna ahadan ashaddu minhu adhaban, katika aliyopokewa ni kwamba huyu ndiye mwenye adhabu nyepesi. Ma yara anna ahadan ashaddu adhaban minhu adhaban, asema yeye anavyoona anaadhibiwa, anaona hakuna mwenye adhabu kali kama yeye. Wa innahu la ahwanuhum adhaba, hakika mtu huyo ndiye mwenye adhabu nyepesi, nyonge, dhaifu. Umekanyaga mkaa, umekanyaga viatu, ubongo unachemka, ndiyo adhabu ya mwisho kabisa katika adhabu nyonge. Sikuambii adhabu ambayo kwamba ni adhabu kubwa mbele ya Allah kwa yule ambaye amemwasi Allah katika maisha yake. Wa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna adna ahli an-nari adhaba, kwa wale ambao wana adhabu nyonge nyepesi katika watu wa motoni, yantailu na alai, ni mtu anavaa kanda mbili, min nari, za moto, yaghli dimauhu min hararati na alai, basi ubongo wake unachemka kutokana na joto na ukali wa kanda mbili zake hizo au malapa yake mawili. Ndugu yangu katika imani, hakika hali ya watu wa motoni ni ngumu. Tunatakiwa kila asubuhi na kila tunapoamka tumuombe Allah jalla waala tuepushe na adhabu itishayo kama hii. Warawa al-Bukhari wa Muslim, pokea al-Imam Bukhari Muslim Allah warhamu, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu sami'a Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam, kwamba kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri Allah mridhie kwamba yeye alimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, Allah tumwendee, wa dhukira indahu ammahu Abu Talib, wa dhukira indahu ammuhu Abu Talib, alitajwa mbele yake ammi yake Abu Talib, faqala, akasema la'allahu tanfa'uhu shafaa'ati yawm al-qiyamah, kwamba walimuelezea kuhusiana na ammi yake Abu Talib yule aliyemlea na akafa aliyekuwa si Muislamu, akaambia huenda ikamfaa shafaa yangu siku ya Kiyama. Fayuj'alu fi dahdahi minan nar, atawekwa katika sehemu ambayo moto wake ni hafifu, yaghli minhu, atachemka kutokana na moto huo, dimauhu, ubongo wake, kwa maana atakapokuwa yeye ndani ya moto huo ni kama vile amekanyaga moto au kala moto, alafu yeye mwenyewe anachemka ubongo. Ndugu yangu katika imani, hakika habari ya motoni ni habari inahitaji mtu akaye afikirie, kwani moto umeumbwa kwa ajili yetu sisi na majini. Kwa hiyo ndugu yangu, Usifikiri kwamba labda kuna watu maalum walioandaliwa, ni wewe utakavyoishi. Kiishi vibaya, ujue utaenda kupata majibu mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad jaat an-nusus al-qur'aniyya musaddiqatun, zimekuja nafsi dalili za Qur'an zenye kusadikisha hayo. Tofauti ashabi nari fil adhabi, kutokana na utofauti na kutokufanana adhabu za watu wa motoni. Kwa kaulihi ta'ala, innal munafiqina fi darki asfali minan nar, kwa watu wanafiki ni wale ambao watakuwa katika tabaka la chini motoni. Atamshinda hata aliyekuwa kafiri mnafiki, lianna almunafiqa, sababu mnafiki ni mtu muovu kuliko hata kafiri. Kafiri wamjua huyo ni kafiri, huna wasiwasi naye, ukikutana naye unajua huyu si Muislamu, lakini wewe wajifananisha na Waislamu, lakini hali ya kuwa si Muislamu. Umekubali Uislamu juu juu, lakini ndani yake bado mpango wako ni ule ule wa ukafiri. Kwa hiyo wewe mbele ya Allah ni mtu muovu na utakwenda kuadhibiwa na Allah jalla waala adhabu kama hiyo tuliyozungumza. Ndugu yangu katika imani, hakika Allah jalla waala anaendelea kusema, wa yawma taqumu saa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, siku itaposimama kiyama wataambiwa, kutasemwa waingizeni watu wa Firauna kwenye adhabu iliyokali. Watu wa Firauna sifikiri ni wale aliozama nao kwenye maji. Hata mimi na wewe unawezekana katika watu wa Firauna kulingana na yale matendo yako uliishi nayo. Wa qawluhu alladhina kafaru wasaddu an sabilillah zidnahum adhaban fawqa al'adhabi, tutawazidishia adhabu juu ya adhabu, bima kanu yufsidun, zidnahum adhaban fawqa al'adhabi bima kanu yufsidun, tutawazidishia adhabu juu ya adhabu wale ambao wamekuwa ni makafiri na wakazuia watu katika njia ya Allah kujua dini yao na kuwatisha na kuwaadhibu na kuwafanya mambo ili watu wateteruke, basi hao tutawazidishia adhabu juu ya adhabu kwa yale ambayo wamefanya ufisadi katika hii ardhi. Ndugu yangu katika imani, hakika mazingira ya adhabu mbele ya Allah ni mazito, wala hatuwezi kuyakabili sisi, lakini tu kule kughafilika na kujidai kana kwamba hatuhusiki na hizo adhabu, lakini mbele ya Allah tutaumia. Tumwombe Allah jalla waala aweze kutuepusha na adhabu hizo. Ndugu yangu katika imani, yaqulu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam al-Qurtubi ambao ni sahibu tafsir, Allah amrahamu, anasema fi hadha al-mawdu, katika maudhui hii, hadha al-babu yadulluka ala anna kufra man kafara fakat, mlango huu unakujulisha wewe kwamba ukafiri huu ni kwa yule ambaye amekufuru tu, laisa kakufri man tagha wa kafara wa tamarrada wa asa, si ukafiri wa yule ambaye amefanya ukafiri wa tagha na akapitiliza kwenye ukafiri, wa tamarrada wa asa, na akafanya maasi ya tofauti tofauti. Kuna yule kafiri tu mwenyewe kafiri, lakini anafanya kheri, yuko vizuri, anabaki kafiri. Lakini kuna kafiri anapitiliza kwenye ule ukafiri wake na uovu wake. Wala shakka anna al-kuffara fi adhabi jahannam mutafawitun, hakuna shaka hata makafiri kwenye kuadhibiwa pia wana tofauti, kama kad ulima min alkitabi wassunna, kama ilivyojulishwa inavyojulikana kwenye kitabu na sunna. Wa lianna na'lam ala qat'i wathiyabi annahu laysa adhab, Sisi kama vile tunajua kwamba kule kukatikiwa na mambo na nguo kwamba si katika adhabu. Man katala al-anbiya walmuslimin, mwenye kufanya kukata udugu mathalan, mwenye kufanya mabaya haya na yale, na vile vile mwenye kuwaua mitume walmuslimina, na kuwaua Waislamu, wafataka fihim, na akafanya ufisadi mkubwa fil ardi wa kafara, kwenye ardhi na akafanya ukafiri. Musawiyan liadhabi man kafara fakat, je, itafanana na adhabu ile aliyekufuru peke yake? Wa ahsana lil anbiya, kafanyia wema manabii walmuslimina Waislamu. Ala tara aba Talib, hivi umuone Abu Talib kaifa akhrajahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila dhahdahi binusratihi iyah, mpaka kufikia kwenda kuadhibiwa kwenye moto mdogo ambao kama anakanyaga chini kaa la moto ubongo wake unachemka, ndio moto mdogo huu kutoka kwenye moto mkali, kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimnusuru Uislamu, aliwanusuru na aliwasaidia Waislamu. Wadhabbihi anhu wa ihsanihi ilayhi, na kule kumvuta kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsaidia kwake kumfanyia wema. Wa hadithu Muslim an Samura yasihu an yakuna fi inkari fi al-kuffari bidalili hadithi Abi Talib. Hadithi ya Samura inatosha, imesihi kwamba kuwepo kwa makafiri ni dalili kwa Abu Talib. Wa yasihu an yakuna fi man yu'adhibu min almuwahhidin, fi man yu'adhabu min almuwahhidin, na pia inakuwa ni dalili kwa wale watakaoadhibiwa katika watu wa tauhid. Waqala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, amesema Imamu Ibn Rajab Allah mrahamu, wa'lam anna tafawut ahli an-nari fil adhabi, jua kwamba ule utofauti wa watu wa motoni katika adhabu huwa bihasabi tofauti amalihim, ni kulingamana na tofauti wa matendo yao, allati adkhalu biha an-nar, yale yaliyoingiza motoni. Thumma saqa al-adilla addala ala dhalika, kisha kaleta dalili yenye kujulisha hilo. Wasaqa qawla Ibn Abbas, na akaileta kauli Ibn Abbas. Wasaqa qawla Ibn Abbas, akaleta kauli Ibn Abbas, laysa iqaba man taghalladha, laysa iqabu man taghalladha kufrihi, man taghalladha kufrahu wa afsada fil ard wa daa ila al-kufri kama laysa kadhalika. Haitowezekana, yani si adhabu, haiwezi kuwa adhabu yule ambaye ukafiri wake ulikuwa mzito na akafanya ufisadi katika ardhi na akalingania watu kwenye ukafiri wake, kama laysa kadhalika, kama yule ambaye hakulifanya hilo. Thumma qala Ibn Rajab wakadhalika tafawutu adhabi usati almuwahidin, vivyo hivyo tofauti ya adhabu ya wale waliomuasi Allah katika watu wa tauhid, fi nari, motoni, bihasabi amalihim, kulingamana na matendo yao. Falaisa uqubatu ahli alkabair, hayalingani makosa na madhambi ya watu wa madhambi makubwa, ka uqubati ashabi saghair, kama vile madhambi makosa adhabu za watu waliofanya madhambi madogo. Wakad yukhaffafu an baadhihim bihasanatin ukhra, huenda wengine wakaifurushiwa wakapunguziwa adhabu kwa mema mengine ambayo wameyafanya, bima shaa Allah, kwa vile alivyotaka Allah, min alasbab, katika sababu. Walihadha yamutu ba'dhuhum fi nnari, walihadha yamutu ba'dhuhum fi nnari, na kunao ambao watakufa miongoni mwao au baadhi yao watafia ndani ya moto. Ala kulli hal, hizi ndio hali ambazo Muislamu atakiwa azijue kwamba kuna tofauti ya adhabu siku ya Kiyama kwa wale ambao wataingia motoni, hawatofanana, adhabu zao zitakuwa Zinatofautiana kama vile tofauti ya watu wa peponi kwenye daraja zao. Kunao watu ambao watakuwa daraja zao za juu na kunao watu watakuwa daraja zao za chini na wengine za kati na kati, wa hakadha. Naktafi bihadha, wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.